BAKWATA mpya Mwanza,
mpango mzima wa maendeleo yetu.
BAKWATA mpya,
jitambue, badilika, acha mazoea.
Hakuna la zaidi la kusema, nimetakiwa nimkaribishe tu mgeni wetu rasmi, mkuu wa mkoa, lakini pia nitangulize pongezi za mpaka hapa tulipofika, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo nimepeleka taarifa, Mheshimiwa Mufti anatoa pongezi sana, na yeye mwenyewe anapojiandaa kuja anatarajia kuona mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo hakuna la kuongeza upande huo, ni kuhimiza tuendelee, tufanye kazi kwa bidii na kuleta kama tulivyoleta mfano wa namna nzuri ya kuendea kwenye kusherehekea na kufurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, kwa heshima na taadhima nimkaribishe mgeni wetu rasmi sasa kwa ajili ya tukio lililokusudiwa. Karibu.
Mimi niseme hata dalili zake tu zinaonyesha zinaleta baraka kwenye mkoa wetu. Mimi Mkristu, lakini kwenye Biblia wamesema, na maaskofu watanisaidia, Mungu alisema sehemu ambako mtu mmoja au wawili wamekaa wakitaja jina langu na mimi nipo. Kwa hiyo mimi naamini mkusanyiko huu Mungu atakaa na sisi tu siku zote hapa. Hata kama mkoa tulikuwa na matatizo yetu mawili matatu, lakini wiki hii ya watu wa Mungu kukusanyika hapa itatuletea nafuu hata ya wiki tu. Sasa baada ya hapa mkitoka, muendelee kutuombea ili utulivu uendelee kuwa kama kwenye wiki hii. Kwa sababu shughuli hizi watu wengi zinawagusa. Sisi tunaichukua kama heshima kubwa na sisi tutaienzi sana. Mimi namtizama Mufti wiki nzima hii. Mufti alikuwa anatizama watoto wako shuleni kwenye maabara, na wakawa wanazungumzia kutaka kujenga maabara, kama taarifa yenyewe nilipata vizuri. Na shehe kwenye maneno yake akazungumzia kuna watoto wafaulu sana, tuwatengeneze utaratibu wa kuwajengea uwezo. Kuna mambo yanafanyika, inawezekana Mheshimiwa Mufti haoni, yeye hajui, anafanya tu na jopo lake, lakini sisi tunayaona na lazima tutende haki. Tuseme mabadiliko haya na kauli mbiu ile kwa vyovyote vile italeta mambo makubwa kwenye nchi yetu. Lakini kubwa zaidi ililotufurahisha hapa mkoani, matayarisho haya kwa kuyafuatilia yamewaunganisha sana Waislamu. Kwa maana hiyo sisi tunawaombea sana kwamba utaratibu huu uendelee, tushikamane, kwa sababu katika kushikamana ndio tunavyoweza kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini nitume salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais, anajua juu ya maadhimisho haya kwa sababu kwa taarifa nilizonazo Mufti aliwasiliana naye, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wanafuatilia kwa karibu jambo hili. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa, limetupa heshima sana kama mkoa, na sisi tuwahakikishie tu, sisi vyombo vya ulinzi na usalama vyote viko timamu. Swala hili tumo na hakuna mtu atakayepata shida, tuwe huru. Lakini pale panapotokea mkwamo wa aina yoyote, basi tushirikishane ili jambo hili liishe kwa heri, na Mwenyezi Mungu tunamuomba wakati wote alisimamie jambo hili na tusimamie wote, kwa sababu nia yetu ni njema kwa mustakabali mwema wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi sasa kuzinduliwa kwa maadhimisho haya Maulid ya mazazi ya Mtume. Wote tutakuwa pamoja kwa muda wote huu mpaka tarehe 9 na tarehe 10 kwenye baraza la Maulid. Asanteni sana. Asalamu alaykum.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.